Wanataka nao wawe wanaume. Wamesahau wao walipewa impact kubwa kuliko huyo mwanamume, ili wamsaidie. Fikra za nia ni nguvu ya maono inayoenda mbele kabla hujafika.
Amen. Amen.
Ndio maana mama anayezaa anajua mtoto aliyezaa kama na hii kitu. Ndio maana watoto wote wa Yakobo waliojua siri ya wale watoto sio Yakobo, ni wake zake. Ndio walijua hawa watoto ni wakina nani, na majina walitoa wao kwa sababu walijua. Leo tuna wanawake wajinga wanaotaka haki sawa, kwa sababu hawaelewi nguvu walio nayo, kwa sababu hapa ndiko kwenye ndoto, hapa ndiko kwenye maono.
Amen.
Kama unataka mipango yako upange na iende, lazima uwe tayari kuambatana na wakili wa siri za mbinguni.
Amen.
Tuangalie sehemu ya pili, fikra picha. Fikra picha zinakuja kwenye nabii. Unaposema nabii ni fikra picha, kwamba mama yangu yuko shamba, anapita mtu njiani, anakata mua, anaenda kumpelekea. Zile ni fikra picha, kwamba nikimpa huyu, na sadaka zote ziko kwenye fikra picha ambayo mtu unatoa kama unapoteza.
Amen.
Fikra picha ziko kwa mkulima anayelima shamba na kupanda mbegu.
Amen.
Zile ni fikra picha ambazo zenyewe zinamtayarisha mtu kuwa fulani kutokana na kitu alichoshika.
Amen.
Sasa fikra picha ili hapa ni ua, sawa?
Amen.
Huwa nawapaga ushuhuda wa Jessica. Siku moja tulikuwa hapa, nikiwa hapa Roho akasema chukua ili ua mkabidhi Jessica, kama lilivyo hivi ndio atakuwa, na tunamwona leo alivyo.
Yes.
Sawa? Lakini ile ilikuwa nini? Fikra picha ni nabii inayotafsiri kutoka picha fulani kwenda picha fulani.
Amina.
Sadaka huwa ni nabii kwamba hapa hii ni sadaka, imesema nikitoa Mungu ataweka, ninapotoa hii ni fikra picha. Sasa ili itimie, natakiwa mimi kuishi kwenye ile picha na ile ahadi iliyopo kwenye ile picha. Kama Mungu alisema ukitoa nitakupa, lazima nimbane Mungu hapo. Na ndio maana tuko hapa leo kumkumbusha Mungu kwa zile fikra picha tulizo nazo, za maono tulio nayo, za malengo tulio nayo. Kama unanielewa, chapia Bwana makofi. Kwamba tunahitaji kuishi katika kushinda, sio kushindwa.
Amen.
Tunahitaji kwenda, sio kurudi nyuma.
Amen.
Sasa tunaendaje? Lazima tujae maarifa na hekima, sawa, ambayo yatatupeleka kwamba tumeona fikra za nia ni maono yaliyoko yasiyoonekana kwa macho, ambayo wewe unayavuta kutoka rohoni yanakuja kutimia.
Amen. Amen.
Lakini fikra picha ni kile nilicho nacho, ni kile ninachokiona, nina kinabii, nina kitabiri, ninamaanisha. Ndio maana Mungu alimwambia Elisha, tabiri mifupa mikavu. Maanake kuwa na fikra picha, kisha tengeneza hiyo mifupa iende kuwa watu sawa sawa na vile ninavyokuamuru. Elisha kwa sababu anajua, akasema Mungu wewe wajua, maanake kwa neno lako nitatabiri, kwa neno lako nitanena, kwa neno lako mifupa inaenda kuwa jeshi kubwa. Manake ni fikra picha. Haleluya. Fikra picha, manake unachokiona unakiruhusu kionekane. Amina. Unachotoa unaruhusu kilete matokeo. Ndio maana ukitoa sadaka haina impact. Shida sio anayepokea sadaka, shida wewe uliyetoa sadaka. Maana kama aliyetoa sadaka hawezi kuishi kwa sadaka yake, hata mimi niombe maombi mpaka nichanganyikiwe, hakuna mahusiano kati ya yeye na ile sadaka.
Kabisa.
Hilo lazima muelewe. Yaani kama wewe unaleta sadaka kwa kumkomoa Msimbe, umeenda kuhesabia chooni, hiyo sadaka mimi haitanigharikisha, itakugharikisha mwenyewe. Lakini kama unatoa sadaka, moyo wako umependa, moyo wako umefurahia na ukaishi ile sadaka, unamwambia Mungu sikiliza. Na ndio maana Hezekia wakati amekuja Isaya anamwambia wewe unaenda kufa, na ukumbuke Isaya hakuenda kwa akili zake, Mungu ndio alimtuma Isaya. Wakati Isaya anaenda akamkuta Hezekia yuko kitandani wala hawezi kuinuka, akamwambia sikiliza Hezekia, tengeneza mambo yako maana unaenda kufa. Hezekia aliposikia yale maneno hakulia wala nini, aligeuka kitanda chake akaangalia kwenye ukuta, akaanza kulia machozi, akasema Mungu kumbuke, iko hazina nilitoa, iko hazina nilitoa, yako mambo nilitenda. Hezekia akaanza kuishi sadaka yake, akaanza kuiona sadaka yake, akaanza kuruhusu nabii ya sadaka yake. Yesu anasema jiwekeni hazina mbinguni, moyo wenu utakapokuwepo na hiyo sadaka itakuwepo. Manake sadaka ilipo na moyo wako utakuwepo. Manake wakati wa shida hiyo sadaka itakukangalia. Wakati wa shida utamwambia Mungu kumbuka. Hezekia akasema hapana, haijalishi nabii amekuja, haijalishi Mungu amemtuma, lakini kuna kitu nimeweka. Wakati amegeukia ile sadaka, na kwambia shetani hawezi kuweka mashitaka kwa sababu ile sadaka ni halali, ile sadaka ni halali. Lakini wewe unaweza ukashindwa kwa sababu mafungu ya kumi unayotoa sio sadaka unayotoa, sio haina majibu, kwa sababu sadaka uliyotoa ni ya uongo, haina majibu. Unashangaa unafilisika, unashangaa biashara inakufa kwa sababu sadaka ya uongo. Lakini kama unaona mambo ni magumu na una uhakika na sadaka yako, unamwambia Bwana sikiliza, haijalishi wanasema hakuna wateja, lakini Bwana, sadaka yangu nataka wateja kwenye baraka hizi. Haleluya, haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, lazima ujue nabii yako imekaa wapi. Nabii yako iko kwenye fikra picha, ndoto yako iko kwenye fikra za nia. Unataka ndoto, nenda kwenye zania. Unataka picha, nenda kwenye sadaka, kwenye vitu unavyoviona. Hapo ndipo utaona Mungu anafanya maajabu. Bwana asifiwe. Ezekiel anaambiwa tabiri mifupa mikavu, wote tunajua. Sasa hizo ndo fikra picha, kwamba unajua unachofanya kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana yule kijana alipopata 100 milioni 10 akapeleka kwa mganga wake. Ni nini? Fikra picha. Wewe unakula mpaka ile picha, alafu unataka itokee. Na ndio maana maskini wamejaa makanisani, kwa sababu hawana uwezo wa kuwa na fikra picha zinazowapeleka kwenye ujasiri wa mafanikio. Yakobo anamwambia Labani, tenga au mifugo, nipe hawa, naenda nao porini miaka 3, naenda kuchunga. Ana fikra picha kwamba mimi niliweka nadhiri hii, Mungu lazima atende, kwa sababu sio mwanadamu, na nilitoa sadaka, nilimimina mafuta. Akaenda anarudi, yani kundi lililoko upande wake ni mara 100 ya yale aliyochunga. Wana wa Labani wakainuka, Yakobo akamwibia baba, wakasema nimemwibia namna gani? Wahubiri wajinga wanasema Yakobo muongo, kaiba wapi? Fikra picha. Nafikiri mpaka hapo umeelewa maana ya fikra. Sawa? Nilitaka uwe na upana wa kifikra. Narudi sasa kwenye somo letu. Sawa? Akili ya roho. Hiki tulichojifunza kiko kwenye akili ya roho. Hivi kwa mfano tuchukue kawaida. Kuna mgonjwa yuko nusu kufa. Alafu nabii kaja kamwambia utakufa. Kama huyu Hezekia hayuko rohoni, angeanza kuita mke wake, ita watoto, Mama, mimi ndo basi tena, naona siku zangu zimeisha. Lakini kwa kuwa na akili ya roho akasema hapa hafi mtu.
Yes.
Mimi naona maisha yangu bado yapo.
Yes.
Sasa twende kwenye akili ya roho. Naomba unisikilize, naongea sasa kama mwalimu.
Amen.
Nimesema fikra ina nguvu tatu.
Ndio. Amen.
Mnyama, mwanadamu ana nguvu tatu.
Amen.
Mnyama ana level mbili tu, kutambua asili yake na kujishughulisha.
Yes.
Ndio maana mnyama hakosei. Tangu ulimwengu umeumbwa,
Yes.
wanyama hawajawahi kukosea.
Yes.
Ndio maana hakuna jehanamu ya wanyama, hawajawahi kukosea. Kwa nini? Wao wana level mbili. Namba moja, kujua asili yao. Namba mbili, kujishughulisha. Ana njaa, atafute chakula hale, hiyo wamemaliza. Ndio maana jogoo namchinja, lakini yeye yuko hapa hapa, anaona mwenzie anachinjwa. Kila siku tunakula nyama, wanachinjwa ng'ombe, wameishi. Kwa nini? Wanatimiza kusudi la wao kuwepo.
Amen.
Hawajai kusema hatuchinjwi tena, kwa sababu wanaishi kwa levo mbili.
Yes.
Nisikilize vizuri, ndio maana wakosei.
Ndio.
Mtu ana vyote, huanzia moyo, huenda ubongoni. Mwanadamu ana moyo, ana ubongo wenye levo tatu unaoongezeka kutokana na kufikiri. Iko hivi, ubongo wako
Ndio.
ni kama breda, jinsi unavyojaza ndivyo unavyokuwa mkubwa.
Ndio. Amen.
Ubongo ukiuangalia kwa akili ya kawaida, kama kabichwa kama kankwangu mimi, labda uko kama ngumi, sawa?
Ndio. Amen.
Lakini huu ubongo ndani yake kuna chaneli za ajabu.
Yes. Amen.
Kuna matao matatu: kuna akili, kuna kumbukumbu, kuna fahamu.
Yes. Amen.
Sawa? Sasa nilishawahi kufundisha vyenyewe hivi vinakuwa familia moja, vinategemea wewe unavyofikiri, ili vyenyewe vikae kikao ya kutafuta chaneli.
Yes.
Nisikilize vizuri. Lakini ukitoa kufikiri, ubongo wa mwanadamu hauna tofauti na wa kuku na wa ng'ombe. Ndiyo maana unaweza kuona wanabaka, wanatekeza familia, anakunywa pombe anajikojolea. Yeye ni profesa, lakini anakunywa pombe anajikojolea mpaka analala kwenye baa.
Kweli.
Kwa nini? Huyu eneo la fikra lina shida.
Kweli.
Yeyote anaishi kwa levo mbili, kwanza hawezi kuishi yeye, ataishi watu wengine, ataishi kwa majungu, ataishi kwa visasi, ataishi kwa fitina.
Ndio. Yes. Kweli. Yes.
Huyu ujue yuko kwenye ana level mbili tu za ubongo, kwa hiyo hana tofauti na kuku.
Oho.
Na ndicho wanachotumia manabii wa uongo kulevo watu wengi waishi sehemu mbili, sio tatu, ili wawafanye wanavyotaka.